Ni makazi ya familia za wanyamapori, ndege, nyoka, wadudu pamoja na baionuai mbalimbali. Tarangire, hifadhi maarufu kwa jina la The Paradise of Elephant, ilianzishwa mwaka 1970 na kabla ya hapo lilikuwa pori la uwindaji.
Tarangire imetokana na mto Tarangire. Ni majina mawili yaliyochanganya. Tara likiwa na maana ya mto wenyewe na Ngire ikiwa na maana ya wanyama wa ngiri.
Hifadhi imechomoza kwenye mikoa ya Arusha, Manyara pamoja na Dodoma, ikitazama pia kama kimbilio la wanyamapori hasa wakati wa kiangazi. Kivutio kingine ni nyoka aina ya chatu wanaopanda juu ya miti hasa wakati wa kiangazi. Ni moja ya maeneo nchini ambayo yamekuwa yakiwavutia watalii wengi kutoka ndani na nje ya nchi.
Uniqueness ya hapa, mandhari pamoja na tembo wanaopatikana kwa wingi. Hifadhi zote zina tembo, lakini hapa utapata tembo kwa urahisi na ni makundi makubwa na tembo wakubwa wanapatikana hapa Tarangire.
Elephants are really, really special species here. And this is Tarangire is the only place where I saw big snake, this rock python, African rock python, and we never seen him in another places.
Kikubwa cha kuweza kwa tunachofanya kuleta wageni huku ni pale wanapotaka kuona tembo. Sasa mgeni anapotaka kuona tembo, tunashauri sana kuja kwenye mbuga kama hii ya Tarangire, Tarangire National Park, kwa sababu ni eneo ambalo kwanza ni rahisi kulifikia kwa watu wanaotoka Arusha au Moshi, na lina idadi kubwa ya tembo na ni tembo wakubwa, pia ni rahisi kuwaona. Na tunakuwa tuna uhakika kabisa kwamba wageni wakifika hapa lazima wafurahie kile ambacho walichoomba kukiona.
Kivutio kimojawapo ni uwepo wa miti aina ya mibuyu, lakini iko mibuyu mingi. Kwa nini nimefika katika mbuyu huu ulioko nyuma yangu?
Mibuyu ni muhimu sana katika hifadhi yetu kwa sababu kipindi cha kiangazi mibuyu ndio huaga tembo wanapendelea kukwangua magamba yake kwa ajili ya chakula chao, ambapo wanapata unyevunyevu au maji yaliyopo kwenye huo mti wa mbuyu. Kwa hiyo ukiangalia mibuyu kama huu ni umelaluliwa na tembo kwa kiwango kikubwa kuzunguka shina lote. Kwa hiyo mibuyu inakuwa tegemeo la tembo kwa kupata maji kipindi cha kiangazi.
Kutana na Brendan Simonson, mfanya biashara ya utalii mwenye asili ya taifa la Marekani aliyezaliwa mwaka 1992, mwanadamu mwenye uwezo wa kuwasiliana na moja ya familia ya wanyamapori aina ya tembo walio ndani ya hifadhi ya taifa ya Tarangire.
Kuna familia moja ya tembo ambayo wanakujaga hapa hotelini sana sana kipindi cha kiangazi, na hawa tembo ni wafahamu, nimewapatia majina, na kwa kweli hawa tembo wananifahamu, wanajua sauti yangu, na ni kama vile mifugo wangu. Nimeshawapa majina, nakwambia fulani usivunje bomba ya maji na kuomba, anaacha anaondoka zake. Kwa hiyo naona kama kuna uhusiano na wanyama ambayo ni ajabu sana, kwa sababu hamna mnyama mwingine anaweza kuwa na uhusiano kama unavyokuwa na tembo.
Akiwa na umri wa miaka 29, Brendan anasema ameweza kufahamiana vizuri na tembo kwa sababu yeye binafsi alizaliwa katika pori ndani ya hifadhi ya Tarangire na kuishi hapo katika kipindi chote cha maisha yake.
Na kati ya hizo tembo nimewapa jina, kuna mama mmoja anaitwa Doris ambaye ni mama mkubwa, naye na watoto watatu, na mmoja anaitwa Mponda, mwingine Santa, mwingine Ronaldo. Tangu nimekuwa mtoto wako hapa. So kila nikiwaona naongea nao kwa sauti ili wajue sauti yangu na wananitambua sauti yangu. Najua kwa hakika kwa sababu kuna kipindi nimekutana nao porini, nimekutana nao nikaanza kumuita jina lake sasa, Doris, Doris. Akaja sasa kutoka kwenye ile kundi, akaja paka kwenye gari langu, akashika ngao na mkonga wake akatikisa, akaondoka zake. Hapo hapo nikajua kwa kweli huyu mnyama ananifahamu.
Vivutio hivi na vingine vingi vimeendelea kuwastaajabisha wageni wengi kutoka ndani na nje ya nchi wanaowasili kwenye hifadhi ya taifa ya Tarangire.
We want to be in Tarangire more than one day. Normally we are here a day or a day and a half, but I think it is much better if we can go deeper into Tarangire, I mean, and spend more time here. So we can see also different landscape and different species there maybe.
Ni wakati mzuri sana watu hasa utalii wa ndani kuja kwa ajili ya vivutio kuona uzuri wa Tarangire ambao unaweza kupatikana kwa wakati wowote ambao huwezi kupata sehemu nyingine yoyote, hasa kwenye haya makundi makubwa ya tembo.
Tarangire inafikika, uwe na basi, uwe na costa, uwe na gari yako ndogo, inafikika. Kwa hiyo uwezekano wa kufikika kwa kila aina ya usafiri, tunategemea watalii wengi wa ndani wataweza kufika, wataweza kuorganize kuja kwa magrupu, eza kuja kwa familia, kuweza kufika kuona maajabu yaliyopo Tarangire.
Wakati huu ambapo Tanzania inaadhimisha miaka 60 ya uhuru wake, hakuna shaka kwamba sekta ya uhifadhi ina mengi ya kukumbukwa na zaidi sana mengi ya kuendelezwa ili urithi huu uendelee kuacha alama na tabasamu kwa kizazi hiki na vizazi vijavyo. Mimi ni Ramadhani Mvungi.